Naona umefuata kifo chako. Vizuri. Kwa sababu shetani anapokuhitaji yeye ndo anakupangia kifo. Kwa hiyo shetani amekusukuma uje kwangu ili ukatumikie dhambi zako. Sasa mimi nakuua kwa mikono yangu mwenyewe.
Nimefanya kazi kwako kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo nakujua Tano. Kabla ya kuniua mimi, naanza kukuua wewe.
Aha.
Najua unahisi kwamba niko peke yangu.
Safi. Naona umekuja na hizi nguruwe. Mimi ni mafia pekee niliyeua hadi wazazi wangu kwa kutumia akili. Sasa achana na hizi kenge zote mlizokuja nazo.
Sasa kama wewe umefanya matukio makubwa huko nyuma, leo hii unakufa. Ila Mafia leo ndio utakufa sasa.
Kwa nini unatufuatilia? Ni nani aliyekutuma kutufuatilia? Najua hauwezi kuongea chochote kwa sababu mafunzo yenu ndivyo yanavyowaambia. Kinachokukabili wewe sasa hivi hapa ni lazima ufe. Hauwezi kutoka ukiwa hai. Tunaanza na wewe, kisha tutamalizana na Tamika. Je, muweni huyo, kisha mkamuue Tamika. Saidieni, nifuate.
Tumepokea maagizo kutoka kwa Tano.
Natakiwa kufa?
Hakuna maelezo mengi hapa.
Shem. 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 Shem.
Kuna mchezo mchafu unaendelea hapa.
Pale ndani ambao ninashindwa kuuelewa kabisa, na nimeshaupatia majibu. Kuna watu inatakiwa wauawe na kuagiza, nenda kamuue Sakala, ila kabla hujamuua Sakala anza na Kange, kwa sababu wamepanga mipango ya kumuua 13 na wamemficha pasipojulikana, mwili wake haujaonekana kabisa. Ni kwa sababu ya ukweli aliyokuwa anaujua. Fanya hivyo haraka, ukichelewa watatuua sisi.
Ondoa shaka kwenye hilo. Kauli yako siwezi nikaipinga.
Hata kama ni hatari tupo tayari kuziuza roho, kuziuza roho, kuziuza roho. Oh.
Nimekuita hapa nikiwa na lengo moja tu. Labda nikwambie kitu kimoja rafiki yangu. Nimetoka kwa Tano nikiwa nimeacha majanga mengi sana, na matukio yangu ambayo nilikuwa nimeweza kuyafanya kwa Tano mpaka sasa hivi mimi kule nikipusa. Lakini kitu kingine, unajua hizi gang kawaida yake sisi watu wa chini huwa tunajitoa kweli kweli, tunafanya matukio ya ajabu na tunajitoa kwa moyo mmoja, lakini hatima yake tunakuja kuzungukwa na mwisho wake huwa tunaadhibiwa kwa kifo. Sasa basi, nilikuwa nimekuja na lengo na nakushirikisha wewe kwa sababu nakuona ni mtu shupavu, lakini pia ni mtu ambaye mwenye kufanya maamuzi yaliyokuwa sahihi. Nilikuwa nahitaji tutengeneze gang.
Inafahamika tu kazi za hatari zozote zinaenda kwa viapo, na kama utakosea masharti katika kiapo, ujue kiapo ni lazima kitimie. Kwa hiyo hata mimi namfahamu sana Tano na najua ni jinsi gani roho yake ilivyo. Huyu ulishakuwa mwanafamilia katika geni yetu ya Kapela, na ulichonielekeza hapo nimekielewa, japo ni kwa ufupi.
Sawa. Kwa sasa hivi tupo kwenye gang ya Kapela, lakini hatuna mamlaka yoyote yale. Tusipotumia akili zetu tutatumikishwa, alafu mwisho wa siku tutakuja kuonekana kama matambara tu. Kwa hiyo tukitengeneza geng ya kwetu tutapata faida nyingi sana, kwa sababu kile ambacho tutakachokuwa tunakiamuru kitakuwa ni cha kwetu. Kile ambacho tutakachokuwa tumekipata kitakuwa ni cha kwetu. Alafu kawaida mtoto wa nyoka ni nyoka tu. Hivyo kama unavyomuona Tano alivyokuwa katili, basi hata Kapela naye hivyo hivyo. Huenda siku yoyote ile tukaja kuambulia kifo. Nahitaji uingie kwenye mpango wangu sasa.
Hata mimi nina lengo ya kutengeneza geni yangu, mimi na Sakala, na mpaka sasa tumeshawapunguza watu ambao walikuwa wanachunguza kuhusiana na mpango wetu, kama akiwepo 13, wewe hujamkuta. Wa pili ni G. G ni mtu ambaye alikuwa anafuatilia sana mipango yetu mimi na Kapela. Nilishawahi kumkosakosa kumuua nikiwa mimi na Sakala, na kwa sasa kwa kuwa wewe umenichagua mimi tuweze kuungana, basi hakuna shida. Mimi naamini tunaongeza jeshi na kukamilisha mpango wetu.
Safi sana. Napenda watu mashujaa kama nyinyi. Tukishirikiana hakuna kitu ambacho kitakachokuja kufeli.
Nawasikiliza.
G Master, waelekeze wewe.
Zuu,
Sakala anatakiwa auawe.
Auawe?
Sakala na Kange ndio waliomuua 13. Nadhani unafahamu bosi alisha kuzungumza hilo jambo kwamba 13 kauawa na mpaka sasa hivi mwili wake haujaonekana. Sasa basi, unatakiwa ufanye haraka sana, umchukue Sakala utuletee sehemu, tutakupa location.
Sawa, limeisha hilo.
Sio limeisha, linatakiwa litendeke sasa. Kingine, maiti yake inasubiriwa sehemu.
Huwezi kulipa saskia wanangu kuzamia, ukitaka visa
Zuu, kuwa makini, tunakuangalia wewe sasa.
sisi, tatizo ni shida zimetufuata sisi, nasi tunataka faida. Ukitucheki yani watu tumewaka, t-shirt na jinsi alafu chini kuna moka. Yeah, huku tuna smoka, ingia kwenye lada ndugu yangu utachoka.
Usiku atulale wauni tunasaka do, tunasaka do, tunasaka do. Hata kama ni hatari tupo tayari kuziuza roho, kuziuza roho, kuziuza roho.
Sakala. Nadhani unafahamu sheria zetu. Sheria 10 inasema
Sheria ya 10 inasema hatakiwi mwanagenge yoyote kujihusisha na masuala ya kimahusiano ya kimapenzi.
umevunja sheria, hivyo ni lazima ufe Sakala.
Alafu kitu kingine, tayari tushaanza na Kange, lazima ufe.
Hongera sana kwa kazi nzuri uliyoifanya, lakini haimaanishi kuwa maadui wameisha. Ninakuagiza sasa hivi uende ukammalizie G. Muue haraka iwezekanavyo. Kama tuliweza kumuua Zuu, hata yeye pia anastahili kufa, kwa sababu ni miongoni mwa wasaliti waliokuwa wakitusaliti. Nataka tubaki wawili tu na twende tukaanzishe maisha sehemu nyingine kabisa, kwa sababu tunafuatiliwa kila kona. Tukiendelea kubaki tutapotea kabisa. Lifanye hilo kwa haraka.
Huwezi kulipa saskia wanangu kuzamia, ukitaka visa njoo tutakupatia. Tatizo sio sisi, tatizo ni shida zimetufuata sisi, nasi tunataka faida. Ukitucheki yani watu tume.
Sisi ni maafisa wa usalama kutoka kituo cha kati. Unahitajika kituo cha polisi kwa mahojiano zaidi. Tunaomba utii sheria bila shuruti.
Naweza nikajiandaa kidogo?
Hapana, kwa sasa hakuna muda huo. Twende tuongozane.
Kuanzia sasa mko chini ya ulinzi. Sisi ni maafisa wa polisi kutoka kituo cha kati. Taarifa zenu tunazo kutoka kwa bosi wenu, tunaye, tumeshamkamata. Sasa na nyinyi mnatakiwa muongoze kituo cha polisi. Twende, pumbavu.
Niachie bwana. Niachie bwana, usishike kama hivyo.
Unatoka. Nakuuliza unatoka?
Wewe